Uhali gani na karibu katika Jamii Leo ya siku ya leo. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Goda na tukualike katika Jamii Leo siku hii ya leo kwa kuanza na habari inayohusu wabunge watatu wa Chama cha Mapinduzi, huyu ni Kangi Lugola na wenzake, wafutiwa mashtaka na DPP.
Tunaambiwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imewachia huru wabunge watatu wa Chama cha Mapinduzi yani CCM waliokuwa wanakabiliwa na mashitaka ya kuomba rushwa shilingi milioni 30 kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Gairo Mbwana Magota kama kishawishi cha kutoa mapendekezo ya hati safi kwa halmashauri hiyo, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Na twende tukaangalia sasa takwimu zetu tunasemaje. Tumekusanya maoni zaidi ya 3700 huku mtazamo wa jumla ukionyesha wachangiaji wamechukizwa na kuachiwa huru kwa wabunge hawa bila sababu za kuachiwa kwao kuwekwa wazi. Asilimia 90 kwa upande wa asilimia wakisema hawashangazwi na kitendo hiki, wakikiita kitendo cha kulindana baina ya watawala. Asilimia 10 kwa upande mwingine wakisema wanasubiri kuona kama mahakama ya mafisadi itaweza kufanya kazi iliyokusudiwa, kwani hawana imani na serikali kabisa.
Naam, tunajua wadau wetu mnakuwa na maoni mengi ambayo mnakuwa mmetuandikia katika mitandao yetu mbalimbali. Tuanze basi na maoni yake huyu Roma 1987, yeye anasema naona TAKUKURU itakuwa inapoteza nguvu nyingi kwa kufuatilia kesi hizi, halafu DPP anazifutilia mbali. TAKUKURU iwe inapitisha kesi kwa DPP kwanza ili wajue kama zinafaa, kwani mwendesha mashitaka ni DPP mwenyewe. Bila hivyo TAKUKURU inapoteza maana.
Haya, huyu Isanga Family anasema kwamba wangekuwa wabunge wa upinzani kesi isingefutwa, wangeokoteza makosa ili iendelee. Mimi nilitegemea hayo na maigizo mengine yanakuja zaidi.
Huyo Isanga ameandika hivyo, lakini wewe mdau wetu ama mtazamaji una maoni gani kuhusu wabunge hawa kufutiliwa mashitaka? Unaweza kuacha maoni yako kwenye comment.